No, sio kwa sababu sitaki kufanya na producer wengine. Huwa naangalia test ya muziki wangu mzuri, wapi naupata, wapi naweza kufanya kazi yangu vizuri na nikajisikia yes, hizi ni touch zangu.
Mambo vipi baba? Poa sana. Wewe unahisi umefana na nani na unaitwa nani?
Nafikiri Maneke ana hicho kitu kikubwa, lakini na kwenye album yangu kama itatoka hivi karibuni utasikia kuna ngoma kibao nafanya na watu tofauti tofauti.
Kafana nani?
Na nyimbo nafanya na Tudd Thomas, nafanya na watu wengine kibao tofauti tofauti.
Bibi Cheka. Eh bwana, noma kweli, noma kweli.
Mwakani hata project yangu ambayo itatoka mwakani inaweza isitoke kwa Maneke, itatoka kwa producer mwingine yoyote.
Bwana, njoo.
Ni kitu ambacho nilianza na Maneke nini, afu mimi Maneke ndo alonitambulisha kwenye game, sio?
Au vipi? Haya, nisikilizie pale na njoo. Alafu Bibi Cheka.
Kwa hiyo nilikuwa na urahisi wa kufanya kazi kwake kuliko mtu mwingine yoyote.
Who's next?
Nimekuwa sasa hivi kimuziki, au sio, nimekuwa na nimetanua kujulikana kwangu na watu tofauti tofauti.
Njoo, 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 mambo vipi? Unaitwa nani? Unahisi umefana na nani?
Kwa hiyo inaletea watu na ndo kama hivyo nimekwambia project zinazofuata nafanya na watu wengine tofauti. Ilikuwa tu ni ile ukuaji wangu, nilikuwa nimekulia kwa Maneke, ndio maana nilikuwa nafanya.
Eh bwana, Bele 9.
Mimi nafikiri ni mtaa tu, kwa sababu muda mwingi mimi niko mtaani na mtaani ndo kuna vitu vyote hivi yani.
Eh bwana, utadondoka noma kweli.
Maisha yetu sisi yote yako huko. Tunafanya kwa ajili ya watu wa mitaani, unajua.
Ah, kausha masele.
Mtaani kuna mambo mengi na kati ya vitu ambavyo viko sana mtaani hakuna good time, unajua, hakuna good life hiyo ambayo labda kuna watu wengine wanaishi.
Next. Mambo vipi? Unaitwa nani? Unahisi umefana nani? Poa, naitwa Emmanuel.
Kwa hiyo mimi najaribu kuandika maisha halisi yale ambayo nakutana nayo mtaani na watu wa karibu ambao wanaishi nao.
Eh?
Pengine inaweza ikawa sio mimi tu, kwa sababu mimi siwezi kuwa na shida kila siku.
Manchester au? Bwana Manchester mpo?
Najaribu kuongelea maisha ya watu ndo nayafanya nyimbo na vitu kama hivyo.
Chizi kafanana naye au?
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti mimi na shida nyingi sana dunia nzima, haiwezekani.
Baadaye kidogo, sikilizie pale. Who's next?
Najaribu kuangalia maisha ya watu tofauti tofauti ndo nayafanya kwa kwenye muziki.
Haya, mama la mama. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Nafikiri ni mtaa ndo unaniinspire kuandika muziki huu, kwa sababu haya ni maisha ambayo watu wanaishi kweli mtaani.
Unahisi umefanana na nani? Who's next?
Kikweli kati ya nafasi ambayo nimeipigania kwa miaka mingi ni mimi kuwepo kwenye game.
Mambo vipi? Unaitwa nani? Unahisi umefanana na nani? Naitwa Nisha.
Miaka mingi sana nimekuwa mtaani miaka mingi kuliko ambayo niko kwenye game, au sio?
Oya, mpiga na mieleki sina.
Kwa naamini nataka ile miaka ambayo ilipotea mtaani yote nitaifidia kwenye game.
Eh bwana, kweli?
Swala la mimi kupotea kwenye game leo kesho watu wasahau.
Haya, tutaingia fainali tutajua.
Mwaka 2013 nakuja na project mpya kabisa, au sio?
Okay.
Watu wanisubiri.
Eh?
Kitu cha kufanya natoa siri kabisa hapa, mwakani project yangu itafuata zitoka project mbili, video tofauti na audio tofauti.
Nani atajitambulisha na kusema kafana nani?
Kwa watu tuombeane uzima tu, mimi nafikiri wataenjoy sana muziki wangu mwakani.
Tyler? Tyler?